Unajua, tukizungumzia habari ya Yesu hatuzungumzia habari ya dini. Na ndio maana waliombeba Yesu wa dini wanaye tu kwenye maandishi, lakini hawanaye kwenye utendaji. Sasa hainisumbui ukiwa na mme wako kama anakupenda sana lakini hanisaidii mimi. No, siwezi kupata shida. Lakini pia hainisumbui kama umeolewa na mwanaume asiyekutunza, hiyo hainipi shida. Kwa sababu kama umeolewa na bado unajinunulia nguo, unasomesha watoto, mume wako kazi yake ni kufyatua watoto, no, haiwezi kunipa shida. Ndio Wakristo baadhi ya watu ambao wanaye Yesu ambaye hawasaidii, wanafanya kila kitu wao, wataumwa, watakunywa Panadol wenyewe. No, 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 no. Tumemleta mwanaume ambaye anaitwa Yesu, ambaye anajua kujali. Kama hujavaa atakupatia hiyo kitu kinachoitwa nguo. Kama unaumwa atakuletea Panadol kutoka mbinguni, atakwambia ni nini? Ni kansa. Basi pona leo. Na kansa inanyenyuka, inanyamaza kabisa, na mfumo wa afya unaanza tena kwa upya ndani mwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Then Biblia inanionyesha, sijajua ya kwako kama inasema. Inawezekana umekuja bila Biblia, inawezekana umetokea kazini, wala haina shida, ila kesho utakuja naye. Biblia inasema shetani alipopata nafasi ya kumdanganya Adam, au ya kumdanganya mke wa Adam, kumdanganya. Biblia inasema Mungu akamuondoa Adam kwenye bustani ya Eden. Hasa kumbuka hiki kitu. Hakuondoa bustani ya Eden. Kumbuka hiki kitu. Alimuondoa Adam kwenye bustani ya Eden, lakini Eden ilibaki. Mungu alikuwa anajaribu kusema japokuwa nimemuondoa Adam, ninajua anaenda, lakini ipo siku atarudi hapa. Na ndio maana siwezi kuondoa Eden idisappear, kwa sababu kumbuka hiki kitu, Eden haikutengenezwa kwa ajili ya shetani na manyoka na mapunda kule ndani, ilitengenezwa kwa ajili ya Adam na mke wake. Sasa wamekosea, hawezi kufuta ile Eden. No, akamuondoa kwanza Adam akakae pembeni, ajifunze kwanza adabu ya kuishi na Mungu, alafu baadaye atatengeneza mlango wa kurudi ndani ya bustani ya Eden. Ile kwamba una HIV haimaanishi Mungu ameondoa uzima mbele yako. Hajaondoa uzima mbele yako, amewacha uzima ubaki, lakini amekupatia hiyo. Na leo ndo amefungulia mlango wa watu wote wenye HIV waweze kurudi katika bustani ya Eden, wachume tena lile tunda ambalo wakila mwili unakaa sawa sawa. Sijaona vijana ambao wanaelewa wanachokisema kwenye uwanja huu siku ya leo. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Na wasikitikia sana waliokuloga. Maana kama walikupachikia kichomi tunakirudisha kwa yeye mwenyewe kikakae. Kama walifunga duka lako kwa damu za kuku, tunayo damu ya Yesu Kristo siku ya leo, tutaimwaga mahali hapa na ghafla utakwenda kuona biashara yako. Sijaja kuandaa watu wawe ombaomba, sijaja kuombea watu wawe ombaomba. Nimekuja kutengeneza watu Mungu awapatie nguvu ya kuwafanya wawe millionaires. Kijana nisikie, sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako, mimi ni milionea anayefuatia. Maana wachawi hawatakuwa na nafasi tena. Maana Jehova Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, ameingia mjini. Na ninatangaza siku ya leo, wafuga majini, wafuga vibwengo, oh, Edeni imefunguliwa tena. Walio na kansa waende kwenye mti wa uzima, watatembea siku ya leo. Walio paralyze miaka 4, miaka 5, miaka 6, wala usisumbuke. Yesu alikufa, alikuwa hana uhai, akajifufua mwenyewe ndani ya kaburi. The same to you today. The same to you today. Utaenda kumuona Mungu aliye hai. Kama umekaa na mgonjwa, mwambie unaenda kutembea siku ya leo. Kama umekaa na mgonjwa, mwambie unaenda kutembea siku ya leo. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Haleluya.
Tuliyemleta. Yesu tuliyemleta. Wangapi waliangalia kwenye television? Tulimuotesha mtu mmoja jicho, alikuwa hana macho. Tukaomba, tukaombea maji, macho yakaota. Huyo Mungu anaweza kuotesha macho pasipokuwa na kitu kingine chochote kile. Ndiye anaenda kuotesha uchumi wako siku ya leo pasipokuwa na watu ambao huo mtaji mdogo, huo mtaji mdogo, huo mtaji mdogo, huo mtaji mdogo, huo mtaji mdogo. Ah, sema amen. Shetani ni mwongo, mwambie nako shetani ni mwongo. Wageukie watu wawili waambie shetani ni mwongo. Mgeukie wa nyuma yako. Ukiona tabasamu ujue yeye na shetani wana agano moja. Na ukiona acheki ujue yeye ndio mchawi wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Haleluya. Asa angalia, unaweza kukaa chini. Asa angalia. Kama unakuja unaendelea kuja wala haina shida. Asa nisikilize. Wakati Mungu hajaondoa bustani ya Eden, wakati hajaiondoa bustani ya Eden, nilimuuliza Mungu hivi vitu. Unajua watu wengi sana hawaelewi utendaji kazi wa Mungu. Na ndio maana ukipata nafasi ya kukutanishwa na watu ambao Mungu anawatumia, usiwachezee. Wang'ang'anie kweli kweli. Napenda sana ile imani ya yule mwanamke aliyekuwa na bridi miaka 12. Alipoona haguswi akaamua ajigusishe mwenyewe. Yaani alipoona Yesu hamgusi akaamua kufunga safari yeye mwenyewe ya kwenda kumgusa. Kuna tofauti wa kuguswa na kugusa. Kwa hiyo ukiona sijakugusa, fanya jitihada za kunigusa. Wengine hawajaelewa. Ukiona Mungu hajakugusa usikasirike. Fanya bidii ya kumgusa. Na mbaya zaidi, Biblia inasema wakati Yesu anawagusa watu, nguvu za Mungu hazikuisha. Lakini siku ambapo yule mwanamke aliamua kufunga safari ya kwenda kumgusa Yesu, Yesu aliishiwa nguvu. Kwa hiyo ina maana nyinyi watu wote mkiamua kumgusa Mungu, Mungu ataishiwa nguvu kabisa, na hizo nguvu zitakuja kwako. Haleluya. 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 Utakwenda kuona huo udhihirisho wa kazi ya Bwana siku ya leo. Nasema hata kama ulikuwa hujawahi kuwa mtu, utakuwa mtu siku ya leo. Hata kama ukivaa kanga haikai, utapata shape ya kanga tu siku ya leo. Umejipaka wanja huolewi, umejichana nywele michano yote huolewi, umejipaka foundation wala hujapata chochote. Relax. Tunakwenda kukuombea leo. Huyo uliye naye atakwenda kukuoa. Haleluya. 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 Okay. Sasa angalia, Biblia ni ajabu sana. Sasa angalia. Baada ya uharibifu huo, shetani akawa kiongozi wa mwili wa mtu. Kumbuka leo nitaombea miili tu, sitaombea vitu vingine. Nitaombea miili ya watu, miili ya watu. Sasa leo ndio utakwenda kujua shetani ni mkubwa au ni mdogo, na Mungu ni boss au ni mfanyakazi. Ndio utajua siku ya leo. Sasa angalia. Baada ya shetani kuchukua mamlaka ya mwili, akatenganisha roho na nafsi ya mtu. Mwili ukawa na akili zake, nafsi ikawa na akili zake, na moyo wa mtu ukawa na nafasi yake. Na ndio maana ujazo wa Roho Mtakatifu ni muhimu sana, kwa sababu utakurahisishia wewe kuweza kuuamuru mwili unyamaze na nafsi inyamaze. Kwa sababu ukiuamini moyo wako utakudanganya. Biblia imesema ukiwakimbia waongo wote utabaki na muongo mmoja anayeitwa moyo wako. Maandiko yanasema moyo huwa mdanganyifu. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayekudanganya sio mtu wa nje, Ni moyo wa kwako. Moyo wa kwako ndio huwa mdanganyifu wa kwanza. Kwa ile kwamba umekutana na mwanaume muongo aliyekuoa, hakuna mwanaume muongo anayeweza kuoa, ila moyo wako wa uongo ndio umekudanganya, ukaunganishwa na uongo wa huyu mwanaume aliyekueleza. Na ndio maana ukipata wanaume wa kweli unahisi ukweli wao ni uongo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako umeshakudanganya kwamba ukweli ni uongo na uongo ni ukweli. Na ndio maana kuna maombi ambayo inabidi unayafanya kila siku kuombea moyo wako. Vinginevyo usipokuwa na maombi ya kuombea moyo wako, nataka nikwambie utaishia kusindikiza watu kwenye maisha. Na kila siku utakuwa ni mtu ambaye unaingia kwenye majaribu usiku na mchana. Linaondoka hili, linaingia lile. Linaondoka hili, linaingia lile. Na ndio maana maandiko yanasema linda moyo wako kuliko chochote. Kwa nini? Kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Sasa kama ni chemichemi za uzima, kwa nini tuzilinde? Ni kwa sababu zinaweza zikageuka zisizae uzima zikazaa kitu kingine. Hallelujah. Hallelujah. Then baadaye shetani akatengeneza watu chini ya jua ambao wana uwezo wa kufanya kazi zake. Shetani akatengeneza watu. Na mimi wanamchukia sana shetani, lakini wanamshangaa. Alafu baadaye namuona wa kawaida kwa sababu hana Biblia ya kwake. At least angekuwa na Biblia ya kwake tungesema na yeye ni bosi. Sasa haiwezekani unataka kuoa afu unataka mke wa jirani yako ndo akuzalie mtoto. Ni kitu ambacho kiingia akilini, ndicho anachokifanya shetani. Anataka kuwa bosi afu anategemea watu walioumbwa na Mungu ndio wamfanyie kazi zake. Anataka kuwa Mungu, anataka kumiliki dunia, alafu anataka watu waliotengenezwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu ndio wafanye kazi yake. Haiwezekani upange kuoa afu unataka mke wa jirani yako ndio akuzalie mtoto. Oa wa kwako. Na hana watu. At least tungekuwa na watu ambao wanatengenezwa na shetani. Tunajua kabisa Kenya ni wa shetani, Tanzania ni wa Mungu. Kwa hiyo tunajua pengine wa taifa fulani wameumbwa na mfano wa shetani na kwa sura ya shetani. Tunakuwa tunawafahamu. Lakini mapepo yote yanataka kuingia kwa watu wa Mungu. Majini yote yanataka kutumia mtu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Unajua maana yake nini? Maana yake shetani hana akili mpaka kwanza amekutanishwa na mwili wa mtu. Mwili wa mtu ndio unaomsaidia shetani aweze kutengeneza ufalme wa kwake. Kwa sababu kama angekuwa yeye ni bosi, angetengeneza hata miti, angegeuza, tungeona mtu tu umegeuka umekuwa kitu, halafu unatembea barabarani. Hivi vitu amevifanya Yesu peke yake. Alitembea juu ya maji. Hakuna mahali ambapo shetani alitembea juu ya maji. Hapa hapa ni Mungu peke yake. Alipasua bahari ya Shamu. Ni Yesu peke yake alipasua bahari ya Shamu. Shetani anawezaje kupata mandeti ya kuamrisha mwili wa mwanadamu ufe kabisa wakati hana chochote ambacho nakikumbuka ni kimoja tu alichokifanya kwenye Biblia cha kudanganya. Hicho peke yake. Na alimdanganya nani? Hakudanganya kitu kingine. Nyoka hakudanganywa. Wanaosoma maandiko, Biblia inasema nyoka alikuwa anasema, alikuwa na uwezo wa kuzungumza. Kwa sentensi nyingine manake shetani ni bubu. Wengine hawaelewi. Kwa sababu atawezaje kutafuta nyoka anayesema kama yeye ni shetani, si atembee tu na aseme? Akatafuta. Mwanzo 3 inasema nyoka alikuwa mwelevu. Hajasema shetani alikuwa mwelevu. Anasema nyoka alikuwa mwelevu, ana uwezo wa kusema. Na anasema kuliko hayawani wote, kuliko hayawani wote ambao Bwana aliwafanya. Kwa sentensi nyingine, shetani hana uwezo wa kufanya kitu mahali popote mpaka ampate mtu aliyekubaliana naye kwamba tutaenda kufanya hiki, halafu akakubaliana. Ndio tunaona demonstration, tunaona yale madhihirisho ambayo ya shetani inaweza kuwepo. Lakini Mungu kabla hajamuumba mtu, Biblia inasema alikuwa ni roho. Yaani Mungu alikuwa ni roho, halafu alikuwa na uwezo wa kusema. Biblia haisemi shetani ni roho na anasema. Twende vizuri, kitakusaidia. Na ndio maana hakuna ujazo wa roho mchafu. Kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho chafu hazijazwi. Wengine hawaelewi ninachokisema. Wale waliookoka ndio wanaelewa ninachokizungumza. Haleluya. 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 Nataka nikupeleke kwenye level kwa sababu Hapa tulipo, hapa ambapo kiwanja kipo, ni mlango wa shetani, ni mlango ambapo wachawi wanakesha, wanatembeaga, wanafanya kila kitu. Sasa nimekuja jemadari wa vita. Na tuna bahati mbaya, sisi tukiendaga kwenye mji hatusazi mtu. Biblia inasema moto wa Elia ulilamba sadaka, ukalamba na moto wenyewe, ukalamba na majivu, ukalamba na mawe. Kwa hiyo tukiingia kwenye mji tunatumia moto wa Elia, unalamba kila kitu. Chochote ambacho kimekuwa tofauti lazima kiliwe na moto, na ndicho kitakachoenda kutoka kwenye maisha ya kwako. Ili wale ambao walikunyoshia vidole wameunganika, wameingia mkataba na shetani ya kuhakikisha shetani anapata nafasi ya kuharibu maisha ya watu. Tumekuja leo na mwanaume ambaye ana mwili wa kwake. Hahitaji mwili wa nyoka ndipo aseme a, ana mwili wa kwake, anaweza kuutumia. Hata ukiua anaweza kufufuka, hata mkiuzuia anaweza kufanya chochote. Na huyo Mungu ndio tumemleta siku ya leo ili watu wote waliowekwa chini ya jiwe wamuone Mungu aliye hai, waseme hakika huyu ni Bwana. Na waliolia miaka mingi waseme Bwana ametufuta machozi. Na sio kukufuta machozi, na kukupatia ulichokuwa unakililia siku zote. Kama ulikuwa unalia kwa ajili ya mume, unafuta machozi, unakabidhiwa handsome man, anaitwa husband. Na kama ulikuwa unalia, unakabidhiwa kitu kingine. Sio kufuta tu machozi afu kaachwa. Mungu anayejibu ndio mzuri, Mungu anayesikia sio mzuri. Mungu anayesikia na kujibu huyo ndio mzuri. Haleluya. Bwana akujibu siku ya leo mahali popote ulipoomba kwa miaka 3, kwa miaka 4, Mungu akakujibu siku hii ya leo. Siku hii ya leo unaporudi kwenye nyumba yako ukalale ukiwa una majibu yaliyo sahihi. Haleluya. Haleluya. Kuna siku nilikutana na mganga wa kienyeji mmoja. Alikuja ofisini kwangu, nilikuwa nipo Tanga. Akaja na picha za wateja wake. Akasema nimekuja lakini sio kuokoka. Nikamwambia hata mimi najua watu wote wanaomtumikia shetani hawawezi kuokoka. Kwa sababu wataokokaje kama wanamtumikia asiyeokoka? Unajua tunasema uokoke kwa sababu Yesu aliokoka. Wengine hawaelewi. Yesu alikuwa ni mtu wa kwanza kuokoka kabla wewe hujaokoka. Walipomuua, wengi wanasema Yesu alimuua. Yesu hakumuua. Yesu, utamuuaje Yesu? Yaani kwa muulize leo, utamuuaje Yesu? Hao wanasoma maandiko vibaya. Yesu hakumuua, Yesu alikufa mwenyewe. Alisema mikononi mwako naiacha roho yangu. Sasa mtu anayeacha vya kwake ni ameibiwa, sikaacha vya kwake. Kwa Yesu hakumuua. Si unanielewa ninachokisema? Akaenda kaburini, alikuwa anaaga. Mtu anayekufa aagi. Wanaokufa, mama zako waliokufa nyumbani wao wanasema kwa heri ya kuonana. Unajua maana ya kwa heri ya kuonana? Maana kwa heri ya kutokuonana. Waingereza wanasema goodbye. Hiyo ni kwa heri ya kutokuonana. Sasa Yesu alikuwa anaaga, alikuwa anamwambia Petro, Petro njoo, usifanye vurugu. Maana najua wewe ni mvuvi alafu unatembea na, unajua Petro alikuwa anatembea na ile panga. Walipoenda kumkamata Yesu akasema tutumie panga zetu, akachukua ile panga moja akataka kukata sikio. Yesu akasema akawa amechelewa kumkataza afu sikio likawa limekatika. Yesu akalichukua akaliunganisha. Unajua ukishakuwa na Yesu uhitaji vitu vya kuomba miaka 5, miaka 6. Unachukua sikio unaliunganisha. Yaani ile kwamba umepata ajali mkono umekatika, huendi nao hospitalini. Unapitia kanisani tunaupachika, inakuja super glue ya mbinguni, unaendelea na mambo yako. Hiyo ndio standard ya Mungu tunayemtumikia. So unaomba mpaka mishipa ya humu ndani inasimama, mpaka damu inakosa sehemu ya kupita. Inaamua kwenda kwenye ubongo baada ya kwenda kwenye moyo. Nini unamkemea shetani? No. No, hatuwezi kuwa na Mungu anayeombwa miaka 9 ajibu. Na nimesikia kuna watu wengine wanasema oh, lazima uvumilie kama Sara. Sara alizaa akiwa na miaka 90. No, sasa alikuwa ni Sara. Wewe sio Sara, wewe ni Jennifer. Eh? Naam. Ndio, wewe ni Jennifer, wewe ni Sara. Alafu Sara mume wake alikuwa anaitwa Ibrahimu, wewe mume wako anaitwa Kasonzo. Kwa hiyo Hawezi kusema tutiane moyo tuvumiliane. Tunavumilia kitu gani? Tunataka Mungu anayejibu, na ndio maana kuna agano jipya. Agano jipya manake lina mambo tofauti na kina Sara. Sio, unanielewa? Agano jipya lina mambo tofauti na kina Ibrahimu na lina mambo tofauti na kina Sara. Kama Sara aliomba apate mtoto kwa miaka 90, hilo sasa ni jambo la kwake. Sisi tuna agano jipya. Maandiko yanasema agano jipya ni la kufumba na kufumbua. So la kusubiri, ni la kufumba na kufumbua. Na ndio maana wasiozielewa hizi huduma za kufumba na kufumbua wanasema za shetani. Nisikilize, kitakusaidia. Kama ulianza kazi na Mwalimu Nyerere, umeshazeeka, hautaweza kwenda kufanya kazi na serikali iliyoko. Why? Kwa sababu kama uliitwa kipindi ambacho Mungu anatumia agano la kale, ni tofauti kabisa ukiitwa na Mungu anayetumia agano jipya. Agano jipya linaenda haraka. Agano la kale mnazunguka miaka 40 jangwani. Yaani mnakula misele miaka 40 jangwani. Agano la kale hufi miaka yote. Agano la kale unakufa siku tatu. Agano jipya unakufa siku tatu tu. Ijumaa, Alhamisi, Jumatatu upo mjini. Wanakwambia naambia nilikuwa nimeenda leave ya weekend. Sasa nimekaa huko nimetalii, nimerudi nipo kazini ofisini. Ndio agano jipya. Hatuwezi tukawa tumekusanyika, tunakusanyika tu tunamwombeaga kipofu mmoja. Ana jicho moja. Ana jicho moja. Tunaliombeaga hilo la miaka yote haponi. Sasa ni agano jipya ni agano la kale? Na ndio maana vijana wote hawaoi mwanamke mzee. Wanaoa mwanamke wa agano lake jipya. Kwa sababu ukioa mwanamke mzee hazai. Sasa kama una Mungu wa agano la kale, imekula kwako. Endelea kuvumilia miaka 25 utazaa. Utazaa ukiwa una mvi, kipindi hicho narudi kwenu sijui Buhongo sijui wapi huko. Tupo kwenye kizazi cha agano jipya na Yesu ameleta agano jipya. Hilo agano maandiko yanasema ombeni mtapewa. Hajasema ombeni mtasubiria. Ombeni mtapewa. Hapo anasema in case unatafuta utapata, utaona. Haleluya. Haleluya. Kwa leo na hizi siku tatu zote nataka nikae na watu ambao wanataka kujibiwa kwa haraka. Sipendi watu ambao wanamsubiria Mungu. Mungu, kuna wale watu wengine wanasema hivi, Mungu akipenda apende mara ngapi? Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda. Sasa unataka apende mara ngapi? Alimpenda akamtoa mwanae. Alishapenda. Wewe unasubiria apende kitu gani tena? Au hujui? Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Alishapenda. Unamuuliza mtu unataka kupona sasa, Mungu akipenda apende mara ngapi? Alishapenda akamtoa Yesu, akafa, akasulubiwa, akaenda kaburini, akamwona na shetani huko huko chini, wakakutana. Hasa hatujui kama alimpiga nyundo, lakini maandiko yanasema kwamba alimnyang'anya funguo. Kwa lugha nyingine, kwa sheria za nchi ukimpiga mtu nyumbani kwake maana yake unashtakiwa kosa la jinai, mvamizi. Lakini Yesu alienda kuko kuzimu, nyumbani kabisa, nyumbani, ikulu ya shetani, ikulu. Biblia haisemi kama alipiga hodi, haituelezi. Kama aliingilia dirishani, haituelezi. Lakini maandiko yanasema atakuja kama mwizi. Manake style aliyoenda nayo kule chini alienda kama mwizi. Kwa sababu hawezi kusema nitakuja kama mwizi. Kwa nini asingesema nitakuja kama malaika? Kwa sababu alijua mwizi haibi wakati upo macho. Mwizi anaiba wakati umejisahau. Then akaenda akamkamata shetani akamnyang'anya funguo. Unajua maana kumnyang'anya funguo? Hakumnyang'anya funguo za mbinguni. Kumbuka hiki kitu. Kumbuka hiki kitu. Hakumnyang'anya funguo za mbinguni. Alimnyang'anya funguo za kuzimu, afu na mauti. Unajua maana yake nini? Maana yake na wewe una uwezo wa kwenda kuzimu saizi, ukagaragaza wachawi wote, ukawafungia ndani, alafu ukatoka. Ukijisikia tena kuwatandika unaenda tena unawatandika, alafu unatoka tena unawafungia ndani. Kwa wale ambao sio wazoefu wa Injili, wanasubiria tu kuona miujiza ya HIV ikipona. Na ndani watakuwa wanasema mbona sasa haanzi kuombea tukaona kabisa kwenye TV.
Mungu hayupo hivyo. Tukifanya miujiza bila kumtangaza mtenda miujiza itakuwa ni mazingaombwe. Lazima kwanza tumseme kwanza yeye mtenda miujiza, aelewe tumeshamsema kwenye hivi viwanja. Miujiza ipo na watu utawaona hapa.